Sikia, Mungu ana neno la kufunua hali itakayotokea. Hali itakayotokea. Wakati nikiwa naomba, niliona watu wote wanatoka sehemu, sio kwenye nyumba, ni kama kwenye mashimo. Na haya mashimo yalikuwa na vumbi. Vumbi ilikuwa kama wadudu. Kwa anayeweza kukinga pua akajifunika vizuri anatoa salamu. Lakini wengi wao walitoka na hali isiyo ya kawaida. Ilikuwa kama hali ya kikohozi au mafua, nisemeje? Lakini mtu kama amemeza vumbi alafu wengi kwa kila sehemu, kila mtu akawa na. Bwana akanambia hii hali inayoendelea ni kitu kingine kinachokuja juu ya nchi hii kuwakumbusha watu kwamba bado hawako salama, nyakati zimebadilika, wamtafute Mungu, hakuna usalama. Kuna kitu bado kinaitafuta nchi yetu kwa habari ya afya, hatuko salama. Na kwa watu ambao hawanielewi nasema nini, maana kuna jambo la ugonjwa limemwaga ulimwengu leo, litawaweka watu kama wako mashimoni, na watakaotoka ni kwa neema ya Mungu kwenye mashimo ya mauti. Kwa nikasikia mwanamke mmoja amejifunika nguo kuukuu sana, anasema kwa neema ya Mungu nitatoka humu, kwa neema ya Mungu nitatoka humu. Nikasikia sauti, sikia neno hilo, kwa neema ya Mungu. Kwa tusichezee neema ya wokovu, kwa sababu itakuwa sababu ya sisi pia kutunzwa kwenye wakati wa kujaribiwa kwa wengi. Lakini tuombee nchi, kwa sababu kutakuwa na marumbano makali sana mwaka huu 2022 kati ya watu wakubwa walio kwenye siasa na walio kwenye dini, na kutakuwa na vitu vinatengenezwa chini kwa chini ambavyo vitakuwa vinazilika mpaka masikio ya watu yatawasha kwamba hii ni nchi yetu au ni nyingine. Lakini Mungu ameweka watu kwenye serikali yetu, hata kama itapasuka na kugawanyika, watakaosimamisha kusudi la Mungu. Kwa kama unapata muda wa kuombea taifa, ombea watu ambao Mungu amewaweka kwa ajili ya kuachilia mbegu ya mabaki, watu walio remnant, mabaki ya haki, mabaki ya utawala bora. Masaa ambayo watu hawatategemea, nayaona maji yanaumuka yanakuja huku ambako watu wako, maji yanaumuka yanakuja huku ambako watu wanaishi. Wakati huo maji yanaumuka yanakuja watu, sehemu nyingi kutakuwa hakuna maji. Wakati huo niliona mto unatoka sehemu kama ni juu ya mlima, Ulipokaribia na macho yangu nikaona ni mifupa na damu za watu. Ule mto kumbe ni mto wa damu. Bwana akanambia, ombea mauaji ya siri ambayo yanaenda kufanyika mwaka unaokuja. Sijajua kitu gani kinaendelea, lakini nimeona mto, mifupa na viwili, yani vitu kama huu ni mwili wa mwanadamu umekatwa, vinakuja vingi na mafuriko yanakuja. Akanambia huu mto wa uovu, huu mto wa kumwaga damu. Alafu akanambia, unajua mwanangu, madhara ya kumwagika damu isiyo na hatia ni kwamba nchi inakuwa haiko salama. Inapomwagika damu isiyo na hatia, nchi haiwi salama. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Nani unataka afe kati ya askofu na mwanasheria? Nani unataka afe? Kwa sababu ninaiona vita kati ya wanasheria na maaskofu. Inaonekana watumishi wengi wa Mungu mwaka huu wataanza kupelekwa kwenye vyombo vya mashtaka, vya hukumu. Unadhani nani angamie? Wote hatutaki waangamie watu. Bali kuna battle, kuna battle cry, kuna kilio cha vita. Watumishi wengi wa Mungu kwenye nchi hii wanaenda kupitia wakati tena wa kupimwa imani yao. Se la vis omarapat kespish no barameda brekasifo koramatayas impladonosht ramada fosa ikaremadia koromoda shamba lepia takramore pantabus koromoshetemea ambaremido fusketa lebonia bana sokno otikare eindo brima sikoroma shetevengo mando rubosoma. Nimeona maono nchi imezungukwa na majeshi ambayo yanakuja kuichukua nchi hii, lakini watakavyoichukua hawataichukua kwa namna ambavyo watu wanajua, itachukuliwa kwa namna nyingine kabisa. So inatakiwa tuombe. Nchi hii inatafutwa bado kuvamiwa kwa namna ambayo hawa sisi tunaoitwa wazawa wananchi tutakuwa kwenye shida, maana vitu vingi vitapanda bei wakati kipato chetu kiko chini. Sijui unaandika nayo yasema yatakuhusu, utasikia hiki kimeenda, hiki kimeenda, hiki kimeenda, lakini wewe unashangaa fedha unayoipata tofauti na jinsi mafuta yanavyouzwa tofauti. Nimeona mfumuko wa bei, sio kwenye kitu kimoja ukasema ni mchele tu, hapana. Kwa nini? Kuna uvamizi unakuja, kuna watu wanakuja kuliteka soko kwa ajili ya maslahi yao wenyewe. Uliombee soko la nchi yetu na nchi zingine, itusaidie kuwasaidia wanyonge na hawa watu ambao kipato chao hakiwezi kuendana na mfumuko huo. Na hii ndio nira ya mpinga Kristo, kuikokota nchi hii, ili kilio cha nchi hii kiwapate watu wanaomwabudu shetani kwamba wanalia tukawasaidie kule. Huu ni mtego utakuja. Na waona watu wengi wasio salama wanakuja kwenye nchi hii kwa ajili ya mambo ya uchumi. Na waambieni, ombea hata kama watakuja. Utakapoomba Mungu hata wapa ruhusa wanaokuja kuleta njaa. Njaa ina madhara, inawafanya watu wakose mwelekeo wa kumwabudu Mungu. Njaa ina madhara, inawafanya watu wakaribishe mfumo wa mpinga Kristo. Shika simu, shika simu kama unayo. Nimeona mapepo yanatoa kwenye simu mengi kuliko yaliyo ndani ya kichwa cha mtu. Ruamua kanambia waonye watu wangu waanze kuomba kuvunja kifungo cha simu, kwa sababu miaka hii kuanzia mwaka huu shetani atatumia sana kunyonya hali ya kiroho ya watu. You just take it simple, lakini nimeona mapepo kama vile yanatoka mengi, simu kama ina matobo, alafu kwenye kichwa cha mtu yakatoka machache tu kama matano, lakini humu ni kama nyuki, kama mzinga wa nyuki vile umepigwa, alafu nyuki wanaanza kukimbia. Ndio nilichoona. Bwana akamwambia hao ni pepo, hao ni pepo. Akanambia taratibu hali ya watu wangu itamezwa kiroho kwa sababu ya vitu hivi. Omba serious, yani aka kasimu kadogo aka kaombe serious. Itafika hatua ambayo huna muda na familia, huna muda na neno, huna muda hata ibadani, wakati mwingine utajisahau. Wengine wanafungua matai huko kwenye WhatsApp. Au unasema Yesu nisamee, my God, nimeingia huko kufanya nini? Ropo shakara pasamanati. Rima do fuse koromati. Lepia dama. Tex koro. Bena avre skena. Loj mehed bio. Tagla pon meshina mona. Kuna malaika wawili wametumwa kuwainua watu wa aina mbili. Mmoja sitamtaja kwa sababu naweza nikawa ni mhusika ni mimi au mwingine. But naiona roho ya mtu. Hii roho imeng'alishwa sana. Watu wanakimbilia kuiangalia wakijua ni mwanamuziki maarufu, kumbe ni mtumishi wa Mungu. Kuna neema ya kuwavuta watu itakayoanza kuinuka mwaka huu kwa njia ya maajabu ya utakaso. Nisikilize. Kutakuwa na neema kwenye nchi hii. Na waona watu wamesimama sehemu ambayo wengine wameshindwa kusimama. Wako kama hewani, kwa mtu anaangalia hivi anasema yule ni nani? Wakija pale nao naona wanapanda, wanakuwa kama wale kwenye level ile. Hiyo inamaanisha nini? Kuna kiwango tunaenda kutembea ambacho kitawafanya wengine watembee na Mungu. Pokea neema ya kuwa kwenye jeshi la Bwana, ukawe sehemu ya uamsho huo. Sema amen. Kila mtu aombe. Mwaka unapoanza si vizuri kusikia wewe umekufa au ndugu yako amekufa. Omba. So, hii ni roho ya unabii kwa habari ya vifo. Kuna watu siwezi kuwataja hapa, nimeona taarifa ambazo sio nzuri. Sio nzuri. Tena ili ukirudi hata kwenye tawi lako liombee. Funga kwamba sitaki wajumbe wa mauti mwanzoni mwa mwaka huu. Kuna mtu, it's okay, watu wa media, tutaendelea.
Jumapili na nabii za Ngoja niendelee. Nimeona watu wameandika, wamechora viungo vya siri wazi, alafu wameandika sherehe ya kumwabudu shetani kama Baphomet ile kabisa. Wataanza kufanya kwa wazi sana, yaani ushetani ule wataanza kufanya kwa wazi sana, kwa wazi mno. Tuiombee Kenya, Mungu awape neema wale watu kumpitisha mtu sahihi, kwa sababu huu shetani East Africa utakuwa mwingi huko, utakuja na Tanzania kwa kasi. Sasa hivi wanaficha hawa Illuminati Freemason lakini itakuja, watakuwa wanafanya kwa wazi kabisa. Achana na hao wanaotoa namba waongo matapeli kwamba si ni Freemason. Inakuja yenyewe. Nimeona hicho kitu kwa wazi mno. Kwa nyakati tunazoziendea ni za hatari mno. Aidha uwe unamwamini Yesu kweli au unamwamini shetani kweli. Ukiwa hapa vuguvugu, uko kwenye shida. Uko kwenye shida. Kuna viumbe wa ajabu wataanza kuitembelea nchi hii, na kuna matukio ya ajabu yataanza kuonekana mahali na mahali. Hizi zote zinaonyesha kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia sana, na kwamba watu wajue hizi nyakati, tusijisahau, tusijisahau. Kuna kundi la watu wabaya wanapanga kuja kufanya vurugu kwa sababu ya mambo ya siasa. Inabidi tuombee pia nchi kwenye mambo ya siasa, sio ya uchumi tu. Na si vema watu kutumia maisha ya wengine kwa maslahi yao. Namuuliza kila mtu, je, unatambua ninachokisema? Okay. Sema tunamaliza. Sema tunamaliza. Kila anayenisikia ayatie moyoni haya. Sema haleluya. Yanaenda kutokea moja mpaka lingine. Yanaenda kutokea. Tena na dakika chache nimalize.